Umeacha kwa ajili ya corona, ulishindwa kuacha kwa ajili ya Allah. Kila mmoja wazungumzia kuhusu corona. Hili tukio la virus limetupa funzo gani sisi kama Waislamu? Kwa mfano, wanaume na wanawake tumekatazwa kusalimiana, kupeana mikono. Mungu amekataza, lakini Mungu hakuweka coronavirus kwenye kupeana mikono. Watu wakinena, Mungu tu umekataza, haina neno. Lakini leo wamejua kwamba kupeana mikono ni sababu ya coronavirus. Kila mmoja halalamiki, mbona hunipi mkono? Hata waume kwa waume hawapeani, hata baba na mtoto. Na Mungu alikataza mapema, lakini tulikuwa kuna Waislamu hawataki kusikia maamrisho ya Mwenyezi Mungu, wakisalimiana, pengine wakipigiana na makamama. Mungu hataki. Lakini bwana, sina nia mbaya, sina nia kuambukiza. Sema hukuupa tu mkono, sina nia kukuambukiza. Mbona usemi? Umejua kwamba kuna corona. Umeacha kwa ajili ya corona, ulishindwa kuacha kwa ajili ya Allah. Alafu twajidanganya nafsi zetu. Leo Waislamu tuliambiwa mikutano ambayo ni mtangamano wanawake na wanaume, hujui mume uko wapi wala mke uko wapi, kwa maana ukizunguka upande hunu kuna waume na wake, ukizunguka upande hunu kuna waume na wake. Tumekuwa hatusikii. Bwana, mkutano muhimu, tunataka kuambia mambo muhimu bwana. Dharura, twende tukamsikie sijui kiongozi fulani na alani na faltani, twendeni bwana. Tena mkenda mkwenye majua kuanzia asubuhi, kiongozi mpaka akija mmeshakuwa papa na nyinyi mko hai. Kila mmoja lalamika jua kali bwana, si uondoke. Kuna maneno muhimu tutakuja tukaambiwa. Mungu lakini hataki nyinyi mutangamane nyinyi Waislamu namna hiyo, haifai hini. Bwana, kuna dharura, kuna muhimu. Lakini leo corona imekuja, kila mmoja ameepukana kwa ajili ya corona. Subhanallah. Jamanini Waislamu, tumuogopeni Mwenyezi Mungu.